Madebe Company Limited inakukaribisha kupata huduma mbalimbali ikiwemo ushauri juu ya upandaji wa zao la parachichi, upatikanaji wa shamba kwa ajili ya zao la parachichi pamoja na mazao misitu mkoani Njombe kama vile paina pamoja na mlingoti, upatikanaji wa samadi kwa ajili ya zao la parachichi, upatikanaji wa wafanyakazi wa kudumu na wafanyakazi wa muda mfupi, upatikanaji wa mafunzo mbalimbali kwa wakulima wa parachichi. Kampuni hii inapatikana Kifanya katika halmashauri ya mji wa Njombe. Piga simu namba 0767 60 37 23 au simu namba 0759 30 10 67. Kwa mashamba bora ya parachichi pamoja na miche, fika Madebe Company Limited. Rai hiyo imetolewa na katibu wa siasa na uenezi wa CCM mkoa wa Njombe ERASTO NGOLE wakati alipozungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, ambapo amesema wakulima hivi sasa waendelee kuwa wavumilivu kutokana na bei ya mbolea kuwa juu kila mahali wakati huu wa msimu wa kilimo.
Nimekuwa nikiwaambia Watanzania wenzangu na wakulima hasa wa Njombe kwamba changamoto ya pembejeo sio changamoto ya kudumu, lakini pia serikali ina mambo mengi. Ninaamini kabisa serikali ya CCM ina masikio, mwenyekiti wa CCM na rais wetu ana masikio. Manunguniko ya pembejeo kwa mwaka huu ameyaona. Ninaamini serikali inaenda kulifanyia kazi.
Licha ya kuzungumzia suala la kilimo, lakini pia katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Njombe ERASTO NGOLE amezungumzia juu ya kupanda kwa bei ya mafuta kinyume na matarajio ya watumiaji wa vyombo vya moto, ambapo amesema baadhi ya maeneo huko vijijini hivi sasa lita moja ya bei ya petroli inadaiwa kuuzwa kati ya shilingi 3,300.
Kupandisha bei ya mafuta automatically unakwenda kupandisha maisha ya wananchi kule chini, kwa sababu mwisho wa siku mlaji ni mtu wa mwisho aliyopo kule chini. Kwa mfano leo ukienda Imalinyi, leo ukienda Kidugala, lita ya mafuta kuna mahali ni zaidi ya shilingi 3,000. Watu wamekuja hapa wamekinga, wamenunua kwenye masheli, wanauza vijijini huko bodaboda na magari ya vijijini yanunua lita moja shilingi 3,000. Hii ni changamoto kubwa.
Kutoka Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.